Hekima ya tai ni ya ajabu na maisha yake ni ya kushangaza sana. Na ndiyo maana katika video hii tutaangalia kanuni 7 za kiuongozi ambazo tunaweza tukajifunza kwa tai. Unajua tai maisha yake ni ya ajabu na ya kushangaza sana. Amekuwa na maisha ambayo wanadamu wamekuwa wakiyatafakari na wakati mwingine wakiona namna ya ajabu ya uumbaji wa ndege huyu wa ajabu. Zipo nchi zimeweka kama alama ya utaifa kama Marekani. Ni ndege wa namna yake. Na ndiyo maana yapo mambo ambayo ninahitaji katika video hii tuweze kujifunza. Mambo 7 au mafundisho 7 au masomo 7 tunaweza kujifunza kutoka kwa huyu ndege. Usisahau kusubscribe ili usikose video nyingine nzuri ambazo nitakuwa nikienda kukuletea. Lakini pia unaweza ukalike na kucomment chochote ili tuweze kuboresha video zetu na kujibu maswali kwa kadri utavyokuwa ukiuliza. Unaweza ukashare ili na mwenzako aweze kupata kile ambacho wewe unajifunza. Somo la kwanza, tai huruka juu sana, tena akiwa peke yake au na tai wenzake. Tai hana kawaida ya kuruka na vindege vingine vidogo vidogo, na huwa analuka na kuwa juu kuliko ndege wengine. Nini cha kujifunza? Unatakiwa kuwa mbali kabisa na watu ambao akili zao ni nyembamba, yaani akili zao na fikra zao ni ndogo. Wale watu ambao wanaweza wakakudidimiza na kukufanya ukaendelea kuwa na maisha ya chini na ukaendelea kuanguka zaidi. Tai huwa analuka na tai wenzake juu. Unatakiwa uwe na kampani ya watu ambao wanafanana na wewe katika fikra. Somo la pili, tai ana uwezo mkubwa wa kuangalia mbali. Anaweza kufocus mbali kwa kuangalia kitu kilicho mbali na akaamua kukifuata kama anakiwinda kwa spidi iliyo kali kiasi kwamba unaweza ukasikia kama ndege anayepita katika ndege inayopita katika mawingu ikilia kwa sauti, akiwa ana focus moja kwa moja kwa kile anachoenda kukikamata, na bila kuyumba upande wowote, huenda bila kukata tamaa na kwenda kukikamata kile kitu. Unajifunza nini? Unatakiwa uwe na maono na usimame katika maono yako bila kujali unakutana na vipingamizi kiasi gani. Usibadilishe maono, yaani usibadilishe mpango uliojiwekea kwamba unataka kufanikiwa. Wapo watu akikutana na kichangamoto kidogo anabadilisha malengo ya mipango yake, na bahati mbaya anakutana na changamoto tena nyingine, anahama katika malengo mengine. Maisha yake yote yanakuwa ni kupanga maono, lakini hajawahi kufikia katika maono yoyote, na maisha yake yanaendelea kuwa magumu. Somo la tatu, tai huwa hali mizoga. Yaani huyu tai huwa hakai kula mizoga. Yeye tai anakula vile ambavyo viko fresh, anakikamata kikiwa hai na anaanza kula. Nini unajifunza? Usitegemee sana katika mafanikio ya nyuma yaliyopita. Unajua kuna wale watu kwamba alifanikiwa au amefanikiwa basi anajitegemeza hapo. Kuna watu ambao tangu alipofanikiwa kufungua kiduka katika mtaa mmoja mzuri mjini, anauzaga kiduka mpaka anazeeka. Yaani yeye hajawahi kufikiria kusonga mbele zaidi. Unatakiwa uangalie mbele, sio nyuma, na kupambana ya mambo ya mbele ili uweze kufanikiwa. Acha ya nyuma yawe ya nyuma na wewe usonge mbele.
Somo la nne, tai anapenda dhoruba. Wakati dhoruba inakuja katika mawingu na mawingu yanajikusanya, tai yeye ndo kwanza anaongeza nguvu za kupambana na mawingu. Yeye anachokifanya ni kuitumia dhoruba na ule upepo umpaishe zaidi kwenda juu angani. Na anapofika kule angani huwa anatumia sasa ile dhoruba kujifikisha katika sehemu ambayo ni ya juu, alafu theni anaanza kupaa taratibu. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kutumia ile dhoruba kama fursa ya kumpaisha juu ili atulize mabawa yake, aache kuumiza mabawa, awe anaelea taratibu na mabawa yake bila kuchoka, kwa sababu hatumii nguvu tena kupaa. Mabawa yake yamenyoka, taratibu anaanza kushuka. Hana shida kwa sababu tayari yuko juu na anakuwa kama amepumzika. Wakati huo huo, kumbuka, ndege wengine wakiona dhoruba wanakimbilia kwenye miti na majani ya miti, wanajificha huko mpaka dhoruba itapokuwa imetulia. Maana yake wao wanakosa mafanikio. Wakati yeye tai ametumia hiyo dhoruba kumfanya apae juu zaidi na kurest na kupumzika akiwa amenyosha tu mabawa huku anazunguka katika mawingu. Unajifunza nini? Watu wote wanaofanikiwa katika maisha sio waoga wa kupata changamoto. Ni watu ambao wanakubali changamoto katika maisha yao na wanazitumia changamoto kuwafanya waweze kufanikiwa zaidi. Somo la tano, huyu ndege tai wa kike anapotaka kujamiana au kukutana na dume, huwa kwanza anafanya makubaliano ya uwajibikaji juu ya kile wanachokifanya. Yaani hakubali tu. Nini unajifunza? Haijalishi ni suala lako binafsi la maisha yako au ni suala la kibiashara au jambo lolote unalotaka kulifanya na mtu au kikundi cha watu, hakikisha kwanza unafanya makubaliano. Somo la sita, tai huwa anaandaa mazingira ya kumtrain mtoto wake kujifunza maisha. Anachokifanya katika sehemu ile ambayo ni ya kiota, ambayo watoto au mtoto yupo mule, huwa anatoa manyoya na kutoa majani laini ili yule mtoto au kinda aliyepo mle ndani aone kero na kuona kwamba miba inamchoma choma. Baadaye anaanza kuona bora atoke nje. Kwa njia hiyo anaanza kujifunza kuruka siku hadi siku. Akichoka mama yake anambeba, anamwacha tena, anamfundisha mpaka pale anapokuwa sasa amefahamu. Nini unachojifunza? Usikubali kukaa sehemu ambayo unaona mambo yako yako vizuri, yamenyoka, umetulia. Yaani uko katika comfortable zone, uko vizuri, unatakiwa uondoke. Kwa nini? Kwa sababu ukiendelea kukaa hapo, hautakuwa, hauta develop katika maendeleo. Somo la saba na la mwisho, pale ambapo tai anaona amekua, huwa anatoa manyoya yake, anajiumiza kwa kuyanyonyoa manyoya yake ili kwamba manyoya mengine yaote. Kimsingi kile kitendo kinaumiza, lakini lengo lake ni kupata manyoya mengine mapya. Unajua nini? Sisi pia tunahitaji pale ambapo tumefikia maisha fulani, tukubali kuondoa tabia za zamani fulani ambazo tunadhani ndizo zinazosababisha maendeleo yetu yanachelewa, au ambazo tunaona hazina faida. Tabia kama ulevi, tabia kama uzinzi na uhongaji, makahaba, na tabia nyingine ambazo zinafanya maendeleo ndiyo yanachelewa. Tukubali kuziondoa, ingawa kwa upande mwingine zinaumiza, lakini tukubali kuziondoa, tutafanikiwa. Tafadhali kuwa tai. Endelea kujifunza pamoja nami. Asante.